Aliyesahaulika hakumbukwi. Manake itabidi ajipambanie mwenyewe kwa akili yake ili apate mbadala. Ukifika kama nilivyokutolea mfano, unawaambia nyumbani umefika kutoka shule, chakula hakuna, wanakuambia tumesahau. Manake kwa maana nyingine ufanye utafute akili nyingine kama una njaa. Majibu yao wanakuambia subiria usiku, na unaumia na njaa. Sasa inabidi ujipambanie. Umeelewa? Mtoto aliyezaliwa na wazazi wake wote wapo, hata kama mmoja hayupo, hata kama mmoja ameshafanya maamuzi yake, lakini mzazi mmoja anajitambua, yule mtoto hato struggle sana kwa habari ya maisha yake. Kama baba yupo na anajielewa na yuko Mungu anamsaidia, anapambana, anapata riziki zake, huyu mtoto atapata mahitaji yake. Huyu mtoto hatohangaika kwamba mimi nivae nini, hatoweza kutembea uchi. Kwa nini? Baba yake au mama yake yupo ambaye anajua wajibu wa mzazi ni nini. Maana yake ni kuhakikisha anatimiza mahitaji ya watoto wake, ni kuhakikisha anatimiza mahitaji ya mwanangu kusoma. Kwa hiyo mzazi anabeba lile jukumu kwamba sasa hivi nimepata mtoto, baada ya muda fulani anatakiwa kusoma, aha, basi nianze kutengeneza mazingira angalau ya kuweka kidogo kidogo ili akifikia ule umri asome. Ni tofauti na mtoto aliyezaliwa hana wazazi, labda wamekufa ama imetokea amezaliwa akatelekezwa, akachukuliwa na watu fulani wakaanza kumlea, hawezi akawa na uhuru. Kuna wakati anaweza akasahaulika kabisa. Kuna watu tumekulia kwa ndugu, unalelewa na ndugu, unalelewa na baba mdogo. Baba mdogo anaweza akanunua nguo za watoto wake akaleta, lakini wewe usiwemo. Mama mdogo, mke wa baba mdogo anaweza kanunua nguo za watoto wake, lakini wewe asikuweke ndani ya wale. Ukawa hivyo. Kwa nini? Si sehemu, si mzazi wake, aone umuhimu. Lakini kwa mzazi anaelewa, anajua kabisa leo usiku wanangu lazima wale, lazima nipambane ili nipate matokeo. Kwa nini? Wako. Sasa kumbe kuna watu ambao inawezekana tunaishi chini ya jua, lakini Mungu ametusahau. Sasa kama Mungu anakusahau, ambaye ndiye baba wa mababa, ndiye mzazi wa wazazi wote, ndiye yuko top, mzazi wa kila kiumbe kilichoko duniani. Kama umesahaulika, maana yake unajipambania kwa akili zako. Ndio maana kuna ugumu wa kupambana kwa akili zako bila kuwepo neema ya Mungu inayokufunika. Kuna watu hawatumii nguvu kubwa sana chini ya jua. Kuna watu sasa hivi nakwambia wao ni simu tu, wameshaingiza hela nyingi sana kwa njia ya simu. Yeye anacheza na simu tu, anacheza na kompyuta, anatuma email, anatengeneza fedha ndefu. Lakini kuna watu hao hao ukienda sasa hivi, kuna wengine wana miaka wako machimboni, wanapiga sururu, wametembea umbali mrefu sana, lakini ukweli pamoja na kupambana kote huko unakuta anapata hela ndogo ndogo sana. Na ile ndogo ndogo, sababu ni mtu aliyesahaulika, aliyekataa maarifa, akitoka hapo pamoja na kupambana amepata 60,000, amepata 30,000, bado anaenda anainywa pombe. Tena pombe anazokunywa pia zinaathiri maisha yake, zinachoma mapafu, zinaathiri kesho yake, zinatengeneza awe na maisha mafupi. Amesahaulika, na hata fedha yake akiipata haina malengo, na bado inamfanya aharibike. Mtu unapoona ameandikiwa kabisa ni madhara, uvutaji wa sigara ni madhara kwa afya yako, hii pombe inachoma mapafu, lakini anaenda ananunua, manake ni lack of knowledge, maarifa hana huyu mtu, pamoja na kwamba anaitwa profesa. Kwa sababu na penyewe usifikiri kusoma, kuitwa profesa, kuitwa doctor eti ndio kuwa na maarifa. Wako watu ambao wamesoma, wana PhD, wana manini, ni watu wakubwa, lakini kuna yale maarifa ya kimungu ambayo mtu akiwa nayo ya kutambua hili ni jema, hili ni baya, nisilifanye. Hawa watu wamekosa, wana fedha ndefu, lakini bado maisha yao yamekuwa ni mafupi. Chanzo ni nini? Ni wao wenyewe. Wanatumia vitu ambavyo vinapelekea uhai wao uwe mfupi. Bwana pesa sana. Kwa hiyo kuingia darasani kusema nimesoma haina maana ya kwamba kuwa na maarifa ambayo yanaweza kukusaidia.
Ukawa ni mtu ambaye unajua hili jambo lina madhara, hili jambo ni jema ama hili jambo si jema. Ila hekima ya Mungu ndio ambayo inamfanya mtu awe kinara. Na unaweza ukawa kinara ukazidi hawa, ukazidi hii elimu ya dunia. Ukawa ni mtu ambaye unategemewa kwa taifa hili kwa elimu tu ya kiwango ambacho cha elimu dunia ndogo, lakini elimu ya kimungu ikawa kubwa zaidi. Hawa watu tumeona hata ukisoma Biblia walitegemewa na wafalme, wakafanya maamuzi mbalimbali kwa ile hekima ambayo Mungu aliweka ndani yao. Sasa unaanza kuona inawezekana ukawa unaishi kwenye mazingira ya kama mtoto aliyesahaulika na Mungu, mtoto aliyesahaulika na baba yake. Bwana apewe sifa sana. Mtoto aliyesahaulika. Nikizungumza kusahaulika, sijui kama unanielewa. Yaani mtu hakukumbuki kabisa. Unajua kukutana na mtu anasema, aya, hivi upo? Akati upo kabisa. Tena pengine mnaishi eneo lile lile, maana yake umesahaulika. Au wakati mwingine unafanya shughuli fulani, una ujuzi fulani, alafu unashangaa kuna tenda inatokea. Huyo ni rafiki yako. Baada ya kupigia simu akupe ile tenda, anapigiwa mtu mwingine. Alafu unakuja kukutana naye anasema, aya, yani nilisahau kulikuwa kuna tenda fulani kabisa. Yaani ningekumbuka si ungechukua tena, ilikuwa na hela nzuri kweli, faida yake ni nzuri kweli. Unashangaa, manake roho ya kusahaulika iko ndani inaotenda kazi. Sasa ukianza kuona hivi, manake somo ambalo linakufumbua, utashughulika na ukoo wako, utashughulika na upande wa mama yako, upande wa baba yako, utashughulika na wewe mwenyewe, kumwambia Mungu hiki ambacho pengine kimekuwa ni chanzo chake ni kule ambako mimi nimetokea, chanzo chake ni mababu, chanzo chake ni mabibi, chanzo chake ni wazazi wangu. E Bwana, hata kama uliwakataa wazazi wangu, lakini mimi kwa sababu nimekujua wewe, na wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu unayesamehe. E Bwana, naomba utengeneze na mimi nisiwe kama niishi kama mtu niliyekataliwa, niishi kama mtu aliyekataliwa, niishi mtu kama ambaye amesahaulika. Sifa sana. Ukikataliwa nyumbani, ndio maana unakuta wako watoto wa mitaani wanaoishi mitaani, sio kwamba pengine wamependa, wengine wamekataliwa, ama ambaye atoka kabisa hapa, sitaki hata nikuone, anafukuzwa. Kwa anapofukuzwa anaenda kuishi maisha ya mtaani, anaanza kujipambania mwenyewe. Kwanza amekataliwa, alafu kwanza ni mtoto aliyesahaulika. Unaona hivyo vitu anatembea navyo vyote. Kwa hiyo anajipambania, hakuna mtu atakayeweza kumkumbuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haya mambo yapo. Jana nikaongea na mtu mmoja yuko Dodoma, akaniambia wao wamezaliwa wako wawili. Yeye ni wa kwanza wa kike, alafu wa pili ni wa kiume. Akaniambia hivi, yeye ni mdogo wangu kwa kweli anasumbua sana kwenye familia yetu. Anasumbua sana. Na kuna wakati mama yao ashafariki. Kuna wakati baba anampa mateso, inaweza ikapelekea kabisa hata baba akasababisha kifo cha mapema kabla. Kwa nini? Kwanza ni mtu ambaye anaiba kweli ndani. Yaani vitu ndani anaiba, anaenda anauza, anafanya vitu mambo anayo anajua yeye mwenyewe. Lakini anakunywa pombe kweli na anafanya fujo kweli. Sasa mbaya zaidi alipata mtoto, manake yeye kabisa alioa, alifunga kabisa ndoa. Alipofunga ndoa na huyo mwanamke, ikafikia sehemu wakatengana. Walipotengana na mtoto akamkataa. Bwana pesi sana. Yule mtoto akamkataa, hamjali kwa chochote, hajui anatakiwa asome, hajui chochote kile. Sasa kilichotokea, yule mama naye aliyezaa naye mzazi mwenzake akaamua kumleta mtoto ukweni, kwamba jamani, huyu hapa mtoto wenu, huyu hapa mtoto wenu. Anaitwa baba wa mtoto amchukue mtoto wake ili ajue anasomaje. Anasema mimi sina time na huyo mtoto, baba yake. Kwa kilichofanyika, Dada mtu sasa, yeye pia ana familia yake na ana watoto wawili na anasomesha shule za private. Kwa hiyo akaamua kulibeba jukumu la kusema acha nimchukue huyu mtoto mimi niweze tu kumsomesha. Bwana apewe sifa sana. Unaanza kuona huyu mtoto amekataliwa na baba yake hivi. Amekataliwa na ni mkubwa, amekataliwa. Ukimkataa mtoto wa darasa la kwanza sasa hivi unasema wewe sio mwanangu, na anasikia kile kitu anakaa nacho. Anakaa nacho. Kwa sasa amekataliwa, lakini anti yake kamchukua, amemtafutia shule, amemweka shule za private. Kwa hiyo anaenda lakini anarudi. Lakini kwenye ulimwengu wa roho baba yake amemkataa. Amekataliwa. Na kwenye kumkataa kabisa akasema yani mimi sikujui, hata kwa habari ya masomo yake manake haelewi. Bwana apewe sifa sana. Lakini unaona kuna neema nyingine kwa sababu kuna mtu aliyeokoka, yeye ametumika sasa kumsaidia huyu aliyekataliwa ili kumleta kwenye pendo hilo na kumuondolea roho zinazokuwa ndani ya mtu anapokataliwa. Manake huyu mtoto alikuwa anakosa elimu iliyo bora, lakini kwa sababu katokea mwokozi ambaye Mungu amemtumia, tunaona ile elimu ameanza kuipata, yale malezi anaanza kuyapata kutoka kwa nani? Kwa shangazi. Bwana apewe sifa sana. Madhara ya roho ya kukataliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka tuende taratibu uweze kunielewa. Sasa tuangalie dalili. Nikwambia somo hili ni refu na nitaenda nalo taratibu kwa sababu ni vitu vilivyo vingi na watu wengi tunapitia hizi changamoto. Kuna watu tumezaliwa tuko wengi, lakini ukweli unakuta hatusemeshani kabisa na wala kujaliana. Haya mambo yapo kwenye familia zetu, tunayapitia kabisa. Hizi ni roho zinawafanya mtengane. Mmezaliwa mko kadhaa, lakini mnakuta mmetengana. Kundi hili wanaelewana, hawa wangapi wanaelewana, hawa wawili wanaelewana, huyu. Kwa hakuna roho ya umoja ndani. Hii ni roho ya kukataliwa. Sasa tuangalie dalili za mtu mwenye roho ya kukataliwa. Ziko dalili nyingi ambazo mtu anaweza kuwa nazo, lakini mimi nitasema kwa leo kwa uchache, na kadiri ambavyo tunaendelea, Mungu akitupa neema tutakuwa tunaziongeza. Mtu mwenye dalili za mtu, dalili za mtu mwenye roho ya kukataliwa. Jambo la kwanza, kutokukumbukwa kwa mambo ambayo ni ya msingi. Haukumbukwi kwenye mambo ambayo ni ya msingi kabisa. Haukumbukwi. Utakumbukwa kwenye mambo ya ovyo ovyo, ila mambo ya msingi haukumbukwi. Bwana apewe sifa sana. Nikakutolea mfano, wewe unaweza ukawa unafanya biashara fulani, hiyo biashara inatokea tenda fulani, na wewe uwezo wa kuifanya hiyo tenda unao, lakini unashangaa kwenye kile kikao cha maamuzi, nani tumpe jukumu hili la kutufanyia hii kazi? Wako marafiki zako mpaka na ndugu zako, lakini unashangaa ile tenda anapewa mtu mwingine ambayo inamuinua maisha yake, ambayo inampa fedha, lakini ndani mule walikuwemo ndugu zako, walikuwemo watu wa karibu, hawakupi ile tenda. Alafu pengine baadaye inawezekana kabisa sio kwamba kwa nia mbaya, wamesahau kabisa kama kuna mtu wa namna hiyo. Wakitokezea baadaye unasema aya, tumekosea. Umeshasainisha na malipo umeshafanya, tumempa huyu mtu, tungempa mtu huyu. Hii ni roho, dalili mojawapo ya roho ya kukataliwa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani unakuwa unakataliwa, hakuna connection ya wewe kupata kitu fulani. Bwana apewe sifa sana. Hiyo ni dalili mojawapo, haukumbuki kwenye mambo ya msingi. Iwe ni familia, unaweza kukuta watu wamekaa kikao, wamefanya maamuzi, alafu unakuja kushirikishwa, wanasema aya, tulimsahau fulani bwana, utamshirikisha tu. Ni dalili mojawapo ambayo mtu anakuwa nayo. Watu wanafanya maamuzi, alafu baadaye wanasema ah, tulimsahau bwana, tutamshirikisha tu, hakuna shida. Na hii imekuwa ni endelevu mpaka unakuwa unajiuliza, hivi hao watu wana nini na mimi?
Kwa nini kila wanapofanya vikao hawanikumbuki, hawanishirikishi? Manake ni dalili mojawapo. Unapoanza kuona hivi vitu, sio vitu vya kufumbia. Hii imo ndani na inafanya kazi. Manake anza kushughulika na hiki kitu kuhakikisha hii hali mpaka inaondoka. Tatizo la sisi warokole, tunapofundishwa jambo kama hili, mtu anaweza akashughulika nalo mchungaji akiendesha maombi. Mchungaji anaposema amina, na yeye anasema amina, havitoki. Ndio maana Biblia inasema sehemu nyingine kwamba yako mambo pasipokufunga na kuomba hayatoki. Kwa hiyo viko vifungo vingine ni vifungo ambavyo vinahitaji uendelee kuomba sana. Kila unapopata nafasi, maanake uendelee ujijengee utaratibu huo. Ndio maana tukasema kwamba ukiwa na desturi ya kuandika, unatunza kumbukumbu, itakusaidia kuwa na utaratibu mzuri wa kujijengea maombi yako, kuwa na mtiririko kulingana na masomo unayofundishwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la pili ama dalili ya pili ya mtu mwenye roho ya kukataliwa, anakuwa na hasira ghafla kwa mambo yasiyokuwa na maana. Yaani mtu unakuwa na hasira ya kukataliwa. Unapokuwa na hasira, yani kwa mambo ambayo hata hayana msingi, ghafla wewe ni mtu wa hasira. Kumbuka, kama unawaongoza watu na kama una mahusiano ya kibiashara na mtu, mmeshirikiana kwenye ile biashara, wewe umeweka mtaji wako na yeye kaweka mtaji wake. Sasa kwenye ile biashara mnavyoiendesha, alafu unakuwa ni mtu wa hasira mara kwa mara, mambo ambayo haeleweki, wewe unakuwa na hasira, na hasira zako hazishuki mapema, haziishi mapema. Unatengeneza mazingira ya huyu mtu aone kabisa huyu mtu sio sahihi kwangu kufanya naye biashara. Kwa nini? Anakuwa anapata wakati mgumu. Anaweza akakwambia kabisa, bana, mimi nimeshindwa, ninatoa mtaji wangu, tafuta mtu mwingine utakayefanya naye, lakini mimi nimeshindwa kutokana na wewe ulivyo. Siwezi kuwa na mtu ambaye ana hasira nyingi, siwezi kuishi naye, siwezi nikafanya biashara naye. Kwa nini? Una hasira nyingi. Mwanza, tukio lililotokea la wale wanandoa kuweza kuoana, mojawapo mwanaume inasemekana alikuwa na hasira sana, na katika mahojiano ya wanawake ambao wamewahi kuishi nao walikuwa wanasema huyu mtu alikuwa na hasira sana. Mwanamke mmoja akasema, mimi niamua kuachana naye kwa sababu alikuwa na hasira sana, na hasira zake zilipokuwa zinapanda alikuwa anashika bastola anakutishia kabisa. Kwa nini? Hasira zinasababisha mtu mwingine ahofie usalama wake, aone kabisa kwamba mimi na huyu mtu inawezekana siku moja akanifanyia tendo lililo baya, inawezekana nisiwe na maisha naye marefu. Kwa hiyo mtu mwingine anaogopa kufanya uwekezaji na wewe kwa sababu ya hasira. Anakuwa hana uhakika na kesho yake, hana uhakika kwamba huyu mtu nitatembea naye umbali mrefu kwa sababu ya hasira. Kwa hizi ni dalili mojawapo ambazo zinamfanya mtu akataliwe, zinamfanya mtu asikubaliwe, zinamfanya mtu afukuzwe kazini. Umeajiriwa kabisa, lakini wanatambua kumbe huyu mtu tuliyemwajiri, kwa sababu unajua kawaida tabia ya mtu mwanzo huwa inajificha, lakini kadri inavyoendelea kuwepo kwenye mazingira fulani, tabia za mtu huwa zinaanza kufunguka na kumjua, aha, huyu A yuko hivi, huyu B yuko hivi. Kwa hiyo kuna watu wameondolewa kazini baada ya kuajiriwa wakiwa na vyeti vizuri, walifanya vizuri darasani, wana uzoefu wa kutosha kwenye hiyo nafasi ya kazi walioipata, lakini changamoto inayopelekea imuondoe kwenye nafasi hiyo ni hasira. Bwana apewe sifa sana. Ni hasira. Niwahi kuona klipu moja wa China hapa hapa nchini kwetu, wameajiri wa Tanzania, lakini wakawa wanafanya matendo ya kuwaonea wa Tanzania. Mchina akapandisha hasira, anataka kumpiga, na yule anamwambia huwezi ukanipiga, niko kwenye nchi yangu.
Ukinipiga hapa manake tunatendeana matendo ambayo sio mazuri, mpaka wanatoa na bastola. Kwa ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo mtu unapokuwa na hasira ni roho ya kukataliwa. Kwa hiyo kama ni kiongozi, umeajiriwa sehemu, umepewa dhamana ya kuwaongoza watu, wataanza kukuripoti, utaanza kukosa kibali kwa watu, wataanza kukukataa. Kwa hiyo taratibu utaanza zile tabia zako kuanza kuonekana, na itapelekea ikufanye ukataliwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hasira ziangalie, hasira za ghafla, fanya maamuzi ya ghafla, misimamo ambayo haina maana yote unajiwekea, inakufanya uwe mtu wa kukataliwa. Watu wengine wanaweza sikuambie, lakini unaweza kushangaa taratibu kuna watu wanaanza kujitoa kwenye maisha yako taratibu, afu unajikuta uko peke yako taratibu. Hiki ni kitu ambacho wengi wanakutana nacho, inakuwa ni changamoto kwenye maisha yao. Yaani ghafla watu wanajiondoa taratibu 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 taratibu, unajikuta uko peke yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la tatu ni kuwa na tafasiri mbaya katika hoja. Jambo la tatu, dalili mojawapo ni kuwa na tafasiri mbaya katika hoja. Kwa nini nasema hivyo? Tafasiri mbaya katika usemi. Wako watu ambao mtu akiongea siku zote yeye anatafasiri mambo kwa ubaya. Yaani hakuna jambo ambalo mtu ataongea bila kumkosoa, bila kuweka maana za ovyo ovyo, kutafasiri kile ambacho mtu mwingine kasema kwa maana tofauti. Sasa ukiwa mtu wa namna hii na una dalili hizo na unaishi katika mfumo huo, inapelekea taratibu kufanya uanze kukataliwa. Manake kama ni rafiki uko naye, taratibu kila unachokiongea ama anachokiongea wewe unamtafasiri tofauti, unamuelewa tofauti, moyo wake taratibu unaanza kuhama kwake. Na kama alikuwa anakushirikisha vitu ataanza kukuficha. Hata kama ni mke ama mme. Unaweza kumwambia bwana, unajua leo bwana nikakutana bwana na bwana C. Sasa bwana C akaniambia twende kidogo hotelini tupate chakula. Kwa mke wangu nimekula pale, yani nimeshiba. Sasa hichi chakula ulichonitengea kwa kweli punguza, mimi siwezi kula. Aha, umetoka tu kwa mahala yako. Yaani umekula huko alafu hapo unakuja kunizugazuga. Yaani wewe mwanaume wewe. Manake design hiyo. Yaani mtu anakuhadisia tu kwa upendo kwamba bwana, mimi bwana mke wangu leo nimeshiba, nimekutana na rafiki yangu mmoja tumai kusoma naye, bwana C. Kwa hiyo akanipeleka, tumekaa sehemu tumekula. Kwa hapa nimeshiba, lakini hebu punguza tu kidogo angalau mke wangu nionje mapishi yako kwenye chakula hiki cha leo. Wewe unatafasiri na kwambia wewe utakuwa umetoka kwa mwanamke. Wewe yani mimi siku hizi nimeshaanza kukuelewa tu. Yaani nimeshaanza kuona na leo tena kama sisi walokole. Yaani leo Mungu kajifunua, kajidhihirisha kabisa. Yaani umeamua ujiseme kabisa. Unajiuliza, yani mimi mbona nimesema jambo ambalo ni jema, alafu ukweli mimi hata hayo sijayatenda. Sasa huyu mpaka na Mungu anaingizwa hapo kwamba roho wa Mungu ameamua kuyafichua, mbona hayo hata hayapo. Bwana apewe sifa sana. Sasa hata hizi hoja nyingi zimekuta wanandoa, ndoa nyingi zimekuta zinaharibika. Ama mwingine anapokuwa nyumbani kwa mwenzi wake anakuwa bubu ghafla. Kwa nini? Umeshamsoma mwenzako kwamba ukiongea jambo lolote mwenzako ashatafasiri tofauti. Kwa hiyo ukifika nyumbani unasema, Yesu nisaidie, hiki kinywa changu kiwe kimya. Kwa hiyo unakuta mtu anaangalia TV mpaka aulizwe, hey, baba fulani nini? Ndio ilikuwa hivyo, akajibu basi amenyamaza. Anaogopa kuongea. Kwa nini? Anaweza akasababisha usiku uwe usiku wa majuto, usiku mbaya, usiku mzito, mrefu, kwa tafasiri ambazo sizo nzuri. Kwa hizi ni dalili mojawapo ambazo zimewafanya watu roho za kukataliwa.
Mtu anafika kusema huyu mwanaume siwezi kuishi naye, nimechoka. Ukienda sokoni unaambiwa aha, sokoni hapo, yani soko tu la hapa hapo si dakika 10, mbona umetumia nusu saa? Wewe ulikuwa umeenda sehemu unazozijua wewe. Kwa hiyo inasababisha mtu amchoke mtu kwa sababu ya tafasiri ambazo hazina maana. Jambo la nne ni kumchukia ghafla mtu wako wa karibu na kutokuwa na ushirika naye wa karibu kama mwanzo. Kwa dalili mojawapo ni kumchukia mtu wa ghafla. Namchukia tu mtu ghafla, alafu na kutokutaka kuwa na ushirika na yeye. Ghafla tunamchukia, watu wako wa karibu unaanza kuwachukia. Hii ni roho ya kukataliwa. Na pengine wengine pia imetufanya hata baraka zetu, kwa sababu riziki zetu zinapitia kwa watu. Ukishakuwa na hii roho ya kumchukia mtu ama kuwachukia watu, unaanza kujitengenezea mazingira ya riziki zako kuanza kupunguza ule mtiririko wa baraka. Kuna mtu mwingine unaweza kukuta labda una duka, una kibanda, mtu anasema kabisa, yani huyu mama fulani mimi simpendagi, hata asinulie hapa. Yale maneno unayoyasema unamwambia mtu. Hakunaga siri ambayo itakuwa siri inapokuwa zaidi ya mtu mmoja. Siri ni siri inapokuwa ya mtu mmoja. Lakini zaidi ya hapo inahitajika neema ya Mungu na mtu ambaye amekombolewa, manake kuliweka hilo jambo. Kwa hiyo unamchukia mtu tu ghafla, tena mtu wako wa karibu, na hutaki kuwa na ushirika naye. Hutaki kabisa. Hii ni roho ya kukataliwa. Na wengi imewafanya waharibikiwe kwenye maisha yao, wakiona ni kama anamkomoa mtu, kumbe anajikomoa mwenyewe. Kwa sababu ile roho inapokuwepo ndani ya mtu, huwa inakutenga na watu ambao pia wamebeba hatima zako, wasaidizi wa hatima. Manake unaweza ukawa na mahusiano na mimi, rafiki yako, ni mbia mwenzako kwenye biashara, unanichukia ghafla, ile roho inatengeneza hiyo. Sababu hiyo roho pia imebeba umaskini ndani. Sasa unaponichukia, maanake dalili kunichukia ni wewe kutaka kujitenga na mimi, sina unanichukia. Kwa utatengeneza mazingira ya kuwa mbali na mimi. So unapokuwa mbali na mimi, mimi nami nitagundua. Sasa wewe kuna baraka zako ambazo zinapitia kwangu, utakuwa umechana ile channel ya mifereji ya baraka kuzipata ambazo zinapitia pengine kwangu mimi. Kwa hiyo wako watu ambao aidha tunaishi katika hiyo hali bila weza kujua kwamba kumbe hii ni roho ambayo inaniharibia hata hatima yangu. Na watu walio wengi wamejikuta wakijuta kwa nini wametengana na watu ambao ni muhimu kwenye maisha yao, waliwachukia mwanzo na baadaye anasema aisee, sikujua nilikuwa namchukia huyu mtu, yani basi tu. Hiyo inakuwa ni roho. Jiulize kwa nini mama mjamzito, walio wengi unakuta eti akibeba ujauzito anaweza akaanza kumchukia mume wake. Anachukia kabisa. Sio hali ya kawaida. Mungu aliruhusu watu waongezeke, watu wazaane. Na kama wazaane manake mke na mume si wanaishi pamoja. Sasa kwa nini upate ujauzito afu uanze kumchukia mke wako, mume wako? Mtu anamchukia kabisa, akimwona anatema mpaka mate. Manake hii ni roho ambayo imeingia, inataka kutengeneza ile ndoa, matengano, ama mwanaume naye aingiliwe na roho nyingine ya kufanya vitu vingine. Kwa hiyo hii sio jambo hili la kukemea. Hakuna mahali ambapo Biblia inasema mwanamke atazaa lakini ataanza kumchukia mume wake. Hakuna hiyo kitu. Bwana apewe sifa sana. Hakuna hiyo kitu. Ama mwingine unakuta eti pata ujauzito anavaa t-shirt za mume wake, ile jasho la mume wake ananusa nusa hivi anafurahia. Uchafu. Roho chafu hizo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa haya ni mambo ambayo yapo. Jambo jingine la tano ni kuhisi hali ya